Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Ashura Kicheche. Kama mnamkumbuka, tulipataga nafasi kwa mara ya kwanza kipindi kile ambacho alikuwa akijitangaza kwenye mitandao kuwa anampenda sana Kicheche na nini. Tuliwahi kuzungumza naye, hii ni mara ya pili tena. Leo tunazungumza naye na kikubwa bwana ambacho Ashura amekuja kukizungumza, mimi mwenyewe kidogo kimenistaajabisha kutokana na sikutegemea kama hili jambo litakuwa lina ukubwa kiasi hiki. Kama mnakumbuka vizuri, kuna baadhi ya vitu vinaendelea kati ya Ashura na huyu dada yetu ZUWENA wa Diamond. Hichi kitu kinachoendelea ni kwamba kuna tuhuma zinazomhusu ZUWENA wa Diamond kuwa ameiba mchumba, bwana, naweza nikasema mpenzi wa Ashura Kicheche. Kwa maana hiyo hili jambo bwana, nikaona hebu kwanza tukae chini na hawa ndugu zetu tuzungumze nao. Leo nazungumza na huyu, kesho nitamtafuta Zuwena ili tuzungumze, tujue hili sakata linapoelekea ni wapi, kwa sababu kwa stori za chini chini ambazo nimepata nafasi ya kuzipata nasikia walishawahi kukunjana kabisa. Imekuwaje hii issue? Tuko na Ashura Kicheche, tutazungumza naye, lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na ZUWENA wa Diamond ili tujue nini ambacho kinaendelea zaidi. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Mambo umepoa sana.
Hapana, niko sawa.
Uko sawa kweli?
Ndiyo,
Au mapenzi ndio yanakuchanganya? Dada siku hizi kwa kuchanganyikiwa na mapenzi.
kidogo moyo umetulia
Umetulia kwa nini sasa wakati ushaibiwa tayari?
baada ya kumkunja mtu.
Sawa. Mimi natamani kufahamu ili kuwaje. Umegundua vipi mpenzi wako ameibiwa na huyu mpenzi wako Zuwena alimfahamu vipi? Yaani natamani nipate ka story kidogo.
Nilifahamu kwa sababu Zuwena ni shoga yangu mkubwa sana, kwa sababu kila sehemu tunapoenda nipo na yeye. Asa ilikuja ikatokea mabadiliko ya mimi na yeye Zuwena, kwa sababu mi Zuwena simu yake huwa muda mwingine nashikaga simu, akawa ananiwekea mipaka.
Okay.
Afu nikiangalia tena huku kwa mpenzi wangu naona kuna tofauti, mwanaume akawa anabadilika taratibu. Sasa siku hiyo naenda kwa mpenzi wangu, nikashika simu ya mwanaume wangu. Nikakuta chatini za Zuwena na huyu mwanaume wangu. Ndo nikagundua kumbe Zuwena ananifanyaje, ananichiti. Kwa hiyo ndo nikawa namtafutia ule muda wa kukutana naye kwa sababu alikuwa ananikwepa kwepa. Yeah.
Natamani kufahamu kwanza huyu mwanaume wako alikutana vipi na Zuwena? Ni wewe ndio ambaye uliwakutanisha ama ni nani ambaye aliwakutanisha mpaka wakakutana alafu hili jambo likatokea?
Kama unavyojua sisi marafiki wa kike, ukiwa na mpenzi wako lazima umuonyeshe rafiki yako, bwana, mimi niko sehemu hii ambayo mwanaume wangu ananitunza, ananijali kwa kila kitu. Lazima umuonyeshe kwa sababu hata we mwenyewe nahisi utakuwa na rafiki yako ambaye anamjua bwanako.
Bado sijafika kwenye hizo engo za kuwa na mabwana, bado niko single.
Ndo basi mimi nikamtambulisha Zuwena kwa mtu wangu ambao anayeniweka mjini hapa, akamnyakua.
Yaani ulimtambulisha alafu Zuwena kivipi sasa hapo?
Akamnyakua.
Unajua mimi jamani, msije mkasema dada yenu ni mbea. Mimi sio mbea. Natamani nifahamu kitu kimoja. Unaposema Zuwena akamnyakua, Zuwena ulimtambulisha kwamba yule ni shemeji yake, kwamba ni mtu wako.
Ndiyo.
Na wewe ndio uliruhusu wao kubadilishana namba ama nini kilitokea?
Yaani hiyo siku tumetoka out. Sijui unanielewa? Tulipotoka out, tulivyofika nikamtambulisha mpenzi wangu, bwana, huyu ni rafiki yangu na sina rafiki mwingine zaidi ya huyu.
Okay.
Basi na yeye akamtambulisha kwa huyo shoga yangu. Kwa hiyo mimi sikujua walikuja kukutana vipi, kuchukua namba mpaka hadi wakaanza kudate. Mimi nimekuja kujua dakika ya mwisho.
Kwa maana hiyo
Kwa sababu sikuwa nafahamu, kwa sababu Zuwena kila ninapoenda nipo naye na kona zangu zote anazijua.
haukuwa unafahamu kabisa. Kwa maana hiyo popote unapoenda Zuwena yupo. Na ulishawahi kutoka naye Zuwena zaidi ya mara moja kwenda kwa huyo bwana wako, labda mkawa mnakutana pamoja?
Mara nyingi huwaga tunaendaga pamoja, lakini huwezi kujua mtu akidhamiria jambo lake. Lazima afanikishe.
Sawa. Kipindi ambacho wewe sasa unamtafuta Zuwena, maana nakumbuka hapo umesema ulikuwa unamtafuta ila alikuwa anakukwepa. Ikawaje?
Alikuwa ananiwekea mipaka.
Simu yake nikawa yani nikimwambia labda naomba simu kuna kitu nataka nifanye, akawa ananiwekea vipengele vingi. Umeona eh? Na mimi nikasema kwa sababu kaamua hivyo haina nini, na mimi sikuchukulia ule uzito. Mimi siku naenda nakutana na mpenzi wangu nakuja kukutana na nini? Na meseji za Zuena wakiwa na chati na bwana wangu. Umeona eh? Nikaanza kumueleza hivi na hivi, mwanaume akawa ananijibu vibaya. Kwa hiyo mimi nikanyoka moja kwa moja kwa shoga yangu, kwa sababu yeye ndo ana makosa, kwa sababu anajua mimi niko na mahusiano na mtu fulani. Kwa nini anafanya hivyo? Ingekuwa labda hajui kama mimi nipo na mahusiano na yule baba, mimi ningemwacha.
Okay. Kwa nini umehisi Zuena moja kwa moja na makosa? Unataka kusema kuwa Zuena ndo alimtongoza mtu wako?
Ana makosa kwa sababu alikuwa anajua mimi nipo na huyu mtu, kwa nini asingemkatalia? Labda kama mwanaume wangu kamtongoza angemkatalia kwa sababu anajua mimi nipo naye.
Ingetokea mfano Zuena ana mtu wake, mtu wake Zuena kakufata wewe, unahisi Zuena anaweza kukufata wewe direct kusema kwamba wewe ndo una makosa?
Rafiki wa kweli lazima atakuambia kwamba bwanako ananitaka mimi. Na mtu ambaye anakupenda kweli, labda kama ni mashoga kabisa kabisa, unaweza kadeti na bwanako. Ehe, kwa sababu sisi tushakutana wale mashoga wa kimjini mjini wapo kimaslahi sana, lazima kusaliti. Hasa mimi hicho kitu mimi siwezi kukifumbia macho.
Sawa sawa. Natamani sasa nifahamu hapa kipindi ambacho ndo namtafuta Zuena ikawaje? Niambia umemtafuta Zuena alikuwa anakukwepa. Ukimwambia nataka kuonana naye anakukwepa. Ikawaje?
Zuena cha kwanza, mimi sehemu ambayo mimi nilipo yupo, akawa anapunguza yale mazoea kabisa. Kwa sababu si unajua mtu akiwa anatembea na bwanako lazima kukwepe kwepe. Mimi nikaja nikakutana naye kwenye mizunguko yangu. Hapo hapo tukavaana. Sikutaka kumcheleweshea wala nini mbele za watu. Kwa sababu alichonifanyia sio kitu kizuri.
Mkaingiana mwilini. Ikawaje?
Tukapigana na huo ugomvi hatukumaliza.
Yaani sababu za kupigana ilikuwa ni nini hasa? Ni hiyo hiyo tu ya mwanaume ama pia kulikuwa kuna sababu nyingine? Na ulishindwa kumuita rafiki yako ukakaa naye chini ukazungumza naye? Pengine sababu ya yeye kukukwepa ama kupunguza urafiki na wewe sio kutokana na yeye kutembea na bwanako. Pengine kulikuwa kuna sababu nyingine ndani yake.
Sijai kugombana naye wala hamna kikwazo chochote ambacho labda tofauti na mwanaume. Tumepigana kwa sababu ya huyo mwanaume na alikuwa ananikwepa kwa sababu ya bwanangu.
Natamani kufahamu kitu kimoja. Mimi ni msichana, nimeshapitia kwenye baadhi ya urafiki kwa sababu sasa hivi sina rafiki. Yaani the way nilivyo, rafiki yangu ni simu yangu, kamera na mic nimemaliza. Sina rafiki. Ila nimeshapitia kwenye hizo engo za urafiki. Unapokuwa na rafiki inamaanisha rafiki anafahamu chochote cha kwako, na pia kuna yale makando kando. Kila mtu ana makando kando yake. Huyu anajua anakosea, huyu anakosea. Kwenye urafiki unapojua umemkosea mwenzio, unamuita chini, unazungumza naye. Pengine labda ulishawahi kumkosea Zuena, pengine labda katika sehemu ya starehe ambazo mlishawahi kwenda, ilishawahi kutokea kuna mwanaume umempenda na Zuena naye akaja akampenda, ikatokea mtafaruku hapo kati kutokana na huyo mwanaume. Pengine labda kuna sababu yoyote iliyopelekea Zuena akakubali kudate na mumeo. Ulishawahi kuchunguza hichi kitu?
Hapana, mimi ninachojua cha kwanza, mimi nikiwa na rafiki yangu, afu mimi sipendagi ile michanganyo michanganyo ya rafiki leo nakuwa na huyu na huyu. Mimi napendaga nikiwa na rafiki mmoja ni huyo huyo, atajua kila kitu cha kwangu. Ndio maana waga mimi waga kila kitu cha kwangu nakiweka wazi, labda ndo kwa sababu kanisaliti kwa ajili ya hicho. Anaona mwenzako anapewa hichi yeye hivi, labda huenda kwa sababu yeye hana mahusiano ya uhakika, mimi siwezi kujua. Lakini Zuena, mimi nilichomtafutia mpaka kupigana naye kwa sababu sipendi mtu anidharau. Ehe. Ingekuwa najua kabisa kwamba huyu ni rafiki yangu, angekuja anieleza shura 1 2 3, lakini alichokifanya sio sawa. Ndio maana nimeamua kuchukua maamuzi na niko sahihi nilichokifanya. Ndio.
Ile la uko sahihi lisitaki kukupa 100%. Natamani kufahamu kitu kimoja. Uliwahi kumtafuta Zuena labda na mwanaume wako kwa ajili ya kuwakutanisha pamoja kuzungumza nao?
Hapana.
Na ulizungumza nini na mwanaume wako kipindi ambacho umefumania meseji za Zuena kwenye simu yake?
Kama kawaida wanaume wanakataa.
Na meseji ulikuwa nazo za ushahidi?
Ndio.
Na ulimuonyesha?
Nimemwonyesha lakini kagoma.
Na kukana kuwa Zuena sio demu wake. Baada ya kupigana sasa nini kilifuata?
Basi watu walituamulia hapo tukaondoka, lakini hakuna suluhisho bado.
Bado hakuna suluhisho.
Ndio.
Lakini nyinyi ni marafiki.
Hapana, ushoga mwingine hutakiwi kufumbia macho rafiki yangu. Ehe. Yaani wa mashoga wa mjini hapana. Yaani kuna muda yani unajifunza kutokana na makosa. Natakiwa kitu kinachokuweka mjini au kinachokupa furaha inabidi ukikumbatie.
Natamani kufahamu kitu kimoja. Nini kilipelekea wewe na Zuwena kuwa marafiki kwanza? Alafu nikishafahamu nini kilipelekea nyinyi wawili kuwa marafiki, ndipo tutafahamu sasa jinsi ya kuwakutanisha tena ili kuzungumza na nyinyi ili swala liishe.
Zuwena rafiki yangu wa muda mrefu sana sana, umeona? Na mtu ambaye ilikuwa namkubali mno, umeona? Yaani kila mi napoenda yupo. Tuki labda mmoja akitaka kwenda kununua nguo anasema na mimi nataka, lazima aforce akanunue nguo wote ili mradi tupendeze. Umeona? Lakini mimi sijajua kitu gani kilichomuingia. Lakini Zuwena ni rafiki yangu mno mno.
Wa zamani.
Ila mimi sijawahi kuwa na tamaa ya kutembea na mwanaume wa shoga yangu. Sina hiyo uhuruka. Lakini nikikuta shoga yangu ananichiti kwa mpenzi wangu, lazima tuonyeshane ubavu.
Pengine wewe unahisi Zuwena kafuata nini kwa mtu wako?
Sijajua, si unajua dada wa mjini lazima waangalie kitu kilichopo. Hawezi akatamani mwanaume wangu sipewi hela, situnzwi, sifanyi nini, hawezi akaenda. Utaenda kufanya nini?
Okay. Kwa maana wewe unamaanisha mwanaume wako anakutunza na hela and that's why Zuwena akakubali kudate na mtu wako.
Ndio, ni mwanaume wangu anayeniweka mjini.
Sababu sasa nimeelewa.
Ingekuwa sio mwanaume ambaye ni labda ingekuwa ni mwanaume mwenye maisha magumu, hamna shoga ambaye rafiki ambaye anaweza akamkimbilia mwanaume ambaye ana maisha magumu.
Okay. Na pengine wewe ni rafiki wa Zuwena. Na nakumbuka kuna binti ambaye huwaga anapenda sana kufuatana na Zuwena kipindi hicho kabla Zuwena hajawa wa moto kama alivyo sasa hivi. Mlishawahi kutafutana na huyu binti mkakaa naye chini ama marafiki wa Zuwena wa karibu kwa ajili tu ya kufikisha taarifa, bwana mwambieni Zuwena hichi anachokifanya sio kizuri, mimi naye ni marafiki, kwa nini anatembea na mtu wangu?
Baada ya kukutana mimi na Zuwena hakuwa na rafiki mwingine, alishawa cancel kwa sababu kwenye hili jiji la Dar es Salaam kumpata rafiki ambaye mnaweza mkaendana ni changamoto sana. Yeah.
Watu pengine watatamani kumfahamu aina ya mwanaume. Ni mwanaume gani? Ni mwanaume ambaye anajulikana ama ni mwanaume low key ambaye hajulikani? Ni mwanaume gani ambaye nyinyi wawili mmemgombania sasa? Maana mpaka kupigana that means mmemgombania huyo mtu. Ni mwanaume gani huyo?
Huyo mwanaume hata hayupo kwenye mitandao ya kijamii. Ndio.
Na ndio mwanaume anayekuweka mjini.
Yes.
Sawa. Wewe unachokitamani kitu gani sasa kwa Zuwena baada ya yeye kumuiba mwanaume wako na kufanya hicho alichokifanya? Wewe unatamani nini?
Yaani mimi nataka Zuwena akiri na niombe msamaha mimi shoga yake. Na kama tutaendelea na urafiki tuendelee. Na kama haitawezekana basi siwezi kumforce kwa sababu
Uko tayari kurudiana naye kwenye urafiki even though kashachukua mwanaume wako?
hadi aniombe msamaha na akubali.
Sasa ikitokea Zuwena amekana na kusema mimi sijamchukua mwanaume wake ila yeye amemchukua mwanaume wangu, mimi nini kitafuata?
Mimi sijawahi kudate na mwanaume wake.
Pengine huyu mwanaume ambaye wewe unasema ni wa kwako alishaanza na Zuwena way back.
Angekuwa ameshaanza kwa sababu mimi nilishamtambulisha. Angeniambia bwana rafiki yangu huyu nilishatoka naye kitambo. Huyu ni mwanaume wangu. Na mpaka hadi kwenda kumpigana naye ni kwamba ilikuwa na nimeshathibitisha kwamba Zuwena anatoka na mwanaume wangu. Ingekuwa labda ingekuwa ni mwanaume wake hapo nyuma wangeniambia.
Pengine unajua kuna ile ex ya anarudiwa alafu kuna ile ex harudiwi. Inawezekana walikuwa ma ex, sasa wameona pengine sasa hivi wana uwezo wa kurudiana, vile vitu ambavyo walikuwa navyo hapo mwanzo vinaweza vikawa vimekaa sawa, ndio maana wanatamani kurudiana, wakarudiana baada ya wewe kuwakutanisha.
Labda hizo ni njaa tu. Unajua ukiwa na maisha ya uhakika huwezi ukamrudia mtu ambaye ulishachana naye. Huenda ni njaa tu, huna uhakika wa maisha.
Nataka kusema Zuwena ana njaa.
Mimi siwezi kujua, ila ndo hivyo. Ukiwa na uhakika na wa maisha na una mtu wako wa maana, huwezi ukarudia kitu kilichopita.
Kesi ni nzito sana, nashindwa hata jinsi ya kuongea kwa sababu sitaki kuonekana niko upande gani. Kiukweli kabisa sitaki kuonekana niko upande wa mtu fulani. Natamani ni waite wote kwa pamoja, wazungumze wakiwa pamoja na sio huyu awe huku, huyu awe huku. Ashura, naomba nikuulize kitu. Tukimuita Zuwena hapa, uko tayari kusuluhisha hii kesi na sio kupigana?
Endapo atakubali na kuniomba msamaha, nipo tayari tuyamalize.
Endapo atakubali na kukuomba msamaha.
Ndio.
Na mpo tayari kuendeleza urafiki?
Akikiri.
Okay. Na je, kwa huyu mwanaume wako?
Nitamwacha, sihitaji tena kwa sababu hadi sasa
Kwa maana utamwachia Zuwena.
mimi sijui sasa yeye huyo mwanaume ndo atasema atamtaka nani. Mimi siwezi kwa sababu ni yaani mpaka hadi kufikia hatua ya kupigana, unajua ni jambo ambalo ni gumu kidogo.
Na huyu mwanaume wako ambaye umesema amemchukua Zuwena, baada ya kusikia nyinyi wawili mmepigana, nini alikizungumza kwako?
Yupo kimya, hamna alichokizungumza na mimi sijamtafuta.
Na hamna mawasiliano ama mnawasiliana bado?
Hatuna mawasiliano.
Hamna mawasiliano kabisa.
Ndio.
Pengine unahisi huyu mwanaume bado anakupenda.
Sijui, yani mpaka hadi hapa nilipo sielewi chochote.
Na kipi ambacho kilikuvutia kwake kikakufanya uendelee kuwa naye mpaka hivyo ukamfumania, lakini bado unatamani kumpigania kutoka arudi kuwa kwako, atoke kwa mwanamke mwingine aendelee kuwa kwako?
Unajua, mimi siwezi kupigana tu bila sababu ya msingi. Cha kwanza, mwanaume mpaka hadi, yani mwanamke mpaka mpende mwanaume ni ile vile anavyojali. Umeona? Kwa ajue, kwanza ajue thamani yako na kila kitu unachokifanya. Kwa mpaka hadi, yani ni tuseme yani nampenda kwa sababu anajua thamani yangu. Kwa hiyo sio yani huwezi ukaruhusu tu mtu aje amnyakue tu. Sio kweli.
Ilishawahi kutokea situation kama hiyo ukaibiwa mwanaume wako na rafiki yako wa karibu?
Tuseme ishanitokea lakini sikuwahi kupigana. Hii ndo mara yangu ya kupigana ya kwanza.
Nini kilikupelekea kwenye hii situation upigane sasa?
Kwa sababu nimeshachoka kwa nini marafiki wanakuwa wananisaliti.
Sawa. Kipi ambacho kilikufanya ukamwamini Zuwena kuwa ni rafiki mwema na rafiki bora, anaweza akakaa na wewe bila kuchukua bwana wako, bila kuchukua mtu wako, bila kufanya mahusiano na mtu, yani mtu wako wewe bila yeye kumchukua? Kipi ambacho kilikuaminisha hicho kitu?
Sikumdhania ndo na wala sikumtilia mashaka kwa sababu ni jinsi tulivyo, na ndo maana nikawa namtambulisha kwa mpenzi wangu. Kwa hiyo sikudhani kabisa kama angeweza kunifanyia hivyo.
Na ni mpenzi huyu tu ndo Zuwena amemuiba. Kwa tangu uanze na urafiki na Zuwena ni mwanaume mmoja tu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano ambaye ndo huyu Zuwena naye pia amemuiba.
Ndio.
Kiukweli natamani nimpigie Zuwena. Nimpigie Zuwena alafu tumsikilize yeye anazungumza nini kwenye hili. Sina uhakika kama atapatikana kwa sasa hivi. Zuwena. Sina uhakika kama atapatikana, ila natamani nimpigie niongee naye. Tumsikilize yeye anasemaje. Zuwena. Na anafahamu kabisa kwamba wewe uko tayari kwenye vita.
Anajua.
Hii namba sijui inapatikana. Jamani, simu inaita. Simu inaita, tunamsubiri Zuwena hapa apokee simu. Sijui kama amepokea ile hii namba nyingine. Zuwena, mambo? Safi, mzima? Sawa, mimi naitwa Laini, natokea Mbengo TV. Sijui unanikumbuka?
Unatokea wapi?
Mbengo TV, Mbengo TV.
Ah, Mbengo TV.
Ushanikumbuka?
Eh, of course.
Ah, hii namba yangu mpya bwana.
Wewe unadanga sana ndugu yangu.
Nimekuweka uko live hapa, uko live mamangu, uko live hapa. Uko live.
We.
Uko live. Kwa hiyo tuliza vitu vingine. Kudanga tumeacha sasa hivi, tunafanya kazi.
Inshallah, inshallah ninakusikia mama.
Sasa Zuwena,
Eh, niambie.
Ashura si unamjua Ashura, Ashura wa Kicheche?
Ashura nani?
Ashura wa Kicheche, Ashura wa Kicheche yule.
Ah, eh.
Ni rafiki yako?
Unasema ni nani?
Ni rafiki yako?
Alikuwa rafiki yangu, yani alikuwa rafiki yangu lakini hivyo yani.
Hivyo yani vipi yani Zuwena?
Sasa kwani niongee uongo? Alikuwa rafiki yangu, kaniletea upuuzi, kwa hiyo ndio hivyo.
Natamani kufahamu kitu kimoja. Kuna shida gani kati yako wewe na Ashura?
Namshangaa ndugu yangu wewe. Yaani huyo kanikuta mimi niko zangu Uswahilini mtaani kwetu. Kaja pale mara kaanza vurugu, mara wewe umechukua si bwanangu, si umechukua kitu gani? Kaanza vurugu tu wewe mwenyewe tu. Baada hata kuuliza ulizi, lakini kaanza vurugu. Kwa hiyo hivyo mimi kwa rafiki yangu mambo yake ana mambo ya Uswahili sana. Unaona kama mtu wa maana akili ana Uswahili ndani yake.
Du.
Kwa hiyo hivyo maana mimi nikapendaga urafiki wa hivyo. Angeuliza kwanza kwa bwana yupi ambaye anaenda ile kuuliza kwa vurugu.
Du. Mi natamani niwakutanishe wewe na Ashura mzungumze.
Mimi sina shida naye, ila shida ni yeye. Zeni angekuja tu kwa ustaarabu angeniuliza afu angejua ni nini. Mimi sina shida naye kwa sababu mimi sipendi ya maisha yangu, mimi sipendagi ugomvi na mtu sana. Sipendi sana ugomvi kabisa, sipendi. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaongea, mimi sina shida naye Ashura. Yeah. Mimi niko, mimi unajua ni Mkristo, so katika maisha yaani sisi tumefundishwa kusamehe.
Ni kweli, ni kweli. Lakini natamani kufahamu kitu kimoja.
Na kuna maisha baada ya hapo, kuna mambo mengine tutapaka mimi nitamhitaji atanihitaji, tutashinda kuonana kwa mambo ya kidogo tu haya madogo.
Na bwanake Ashura unamjua? Bwanake Ashura.
Namjua.
Sasa mimi hapa siko na Ashura. Niko peke yangu, ila hili jambo bwana nimeliona linazungumzika sana, nikaona nikutafute kwanza tuzungumze kwenye simu, kama tutawezekana tuonane hata uso kwa uso ili tuzungumze tukiwa karibu. Hivi ni kweli bwanake Ashura uliwahi kutembea naye?
Nadhani tutaongea zaidi tukionana, hata usijali.
Natamani nifahamu hata kidogo ndugu yangu.
Yaani sio hata mtu wa maana bwana, nikajua mtu ana pesa zake, lakini ni mtu ambaye wa kawaida, alafu sio level zangu, so ndio maana nikamwambia yeye Ashura angeniuliza kwanza, then angejua nini nitamwambia, nyewe utaongea naye nini.
Natamani niwaunganishe hapa na Ashura naye nimpigie, ila sasa subiri kwanza tumalizane naye alafu ndo tutampigia Ashura. Kwa hiyo bwanake Ashura ulipita naye tu kidogo.
Hamna bwana.
Hakuwa bwana wa maisha wa malengo yako, ila ukapita naye ukaona bora upite naye kidogo.
Sasa unajua sasa kama kitu fulani hivi unajua mimi yaani tuseme sasa hivyo itakuwa sasa tutaleta ugombanishi kabisa, na mimi sitaki kugombana na Ashura. Si unajua tu sisi wanawake sometimes Ibilisi anatupitia, inatokea Ibilisi anakupitia, unaweza ukapita si hivyo, lakini sio kama nimemaanisha kuwa hapo.
Ni kweli, hata mimi sitaki nyinyi mgombane. Kwa hiyo umepita tu kidogo afu ukaendelea na safari.
Kwa kuwa sio level zangu sasa mtu, yaani sitaki kuongea hivyo sana, lakini tu mimi sina shida na Ashura.
Sawa sawa. Sasa Zuena, mimi bwana natamani kesho kama inawezekana tuonane tufanye jambo.
Wapi kesho hiyo?
Hata ikiwa ofisini basi sawa, hamna shida.
Sawa, maana kesho mimi asubuhi nitakuwa nafanya na shoot video hapo nini wanaita Mtongani hapo.
Mtoni Mtongani. Ukitoka hapo basi utanipigia simu.
Haina shida, tutawasiliana.
Nitakupigia simu.
Uje ni save hii namba yako.
Haya sawa, hamna tatizo.
Haya, sawa.
Ashura, umemsikia alichokizungumza Zuena?
Namsikia alipita naye,
Amesemaje? Alipita naye kidogo, yani sio kwamba alikuwa anamtamani. Ni vile tu katika kupita pita kapita naye. Ye yule bwana sio sawa. Ameshazungumza hivi. Wewe uko tayari kumsamehe na kurudisha urafiki wenu?
tumsubirie aje tumsikilize akiongea mbele yangu.
Kwa maana wewe unatamani aombe msamaha mbele yako.
Yaani ni vizuri zaidi mtu akiri, alafu na mimi nitoe kinyongo changu.
Okay.
Ehe, mambo mengine yataendelea.
Sawa sawa. Sawa. Bwana mtazamaji, mimi hili jambo nalivalia njuga, wanasema na kibwebwe kiunoni, ili mradi hili swala lisiendelee, kwa sababu to my side huaga sipendeleagi sana kuona watu wakiwa na vinyongo, wanagombana na nini, maugomvi ugomvi yawe mengi. Mi huaga sipendeleagi hivyo vitu. Kwa maana hiyo, kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Ashura na Zuena wa Diamond, itabidi tuwaweke chini tuzungumze nao. Kama unaendelea kuwa nasi, utaendelea kupata mfululizo wa hili jambo mpaka pale ambapo litaishia. Yaani pale ambapo tutamweka Zuena na Ashura, alafu tukawakutanisha, hili jambo likazungumzika. Mimi nataka nilifanye hivyo, na kama tulivyomsikia Tutamtafuta Zuwena kwa sababu Zuwena sasa hivi yuko busy kidogo, kuna video anashuti, ila akimaliza hii video tutakaa naye chini tuzungumze naye, turekebishe hili jambo, mambo yasiwe vurugu vurugu. Ni marafiki bwana hawa, wanafanya kazi pamoja, eh? Tunatamani kuona kwa pamoja pia. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.